Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Naenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 14 mpaka wa 18. Nasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka, ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abraham akajongeza hema yake, akajaa akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Amen.
Rudia tena. Nataka nikufundishe kama mwalimu afundishavyo. Kwa naomba unisikilize kwa makini, kitu ambacho nazungumza kitakusaidia katika maisha yako. Maandiko yanasema Mungu, Ibrahim alipoanza kutengana na Lutu ndipo baraka zilimjia. Na baraka hizo baada ya Mungu kuziona peke yake, akamwambia nitazidisha pamoja na watoto wako baraka hizi. Sasa wakati Ibrahim anaanza safari ya kubarikiwa, hakuanza na mtu, alianza peke yake. Alipoanza peke yake, baada ya kuchanganyikana na Lutu, akihisi atabarikiwa, akakuta mikosi inazidi kumwandama. Kwa hiyo sio kila rafiki wewe unaweza ukaambatana naye alafu ukamkaribisha katika nafasi ya kazi yako. Mtu mmoja nikaenda kufanya ukombozi katika mji wake. Nilipofika akaniambia, huyu ni habari naipata jana, lakini nilimweleza karibia miaka 7-8 iliyopita nyuma. Nikamwambia huyu mtu sio mtu mzuri. Hata kama ni ndugu yako mnaongea lugha moja, lakini mnavyomuona kuna pazia jeusi liko mbele yake linakukinga wewe usimuone undani wake, bali wewe unamuona bali hauoni. Akaniambia, mtumishi, hapana. Unajua wanawake tena, hapana, yaani huyu ananisaidia. Nikamwambia sawa, hata kama anakupa bilioni 1, anakupa bilioni 2, lakini mwisho wa siku utalia. Basi nikasema hapa nikiendelea kupiga kelele na huku ni mbali nimekuja, nitanyimwa hata nauli. Kwa sababu mpaka uende kwake lazima gari uache hapo, uchukue pikipiki kama hapa na Kisongo. Kwa nikahisi kabisa kwamba hapa nikiendelea na haya maneno ili kuendelea. Mwisho wa siku akaniambia, baraka zinaanza kuhama. Nikamwambia, mara nikifanya kazi inakuwa hivi, mara nikifanya kazi hivi narushwa, mara nikifanya hivi inakuwa, simsemeshi chochote. Nikasema nafunga mdomo yangu macho naangalia mpaka mwisho itafika kile ambacho nimeongea. Hebu nisikilize vizuri safari ya Ibrahimu na Lutu. Kwa wakaendelea, lakini mwisho wa siku akaja akajikuta kabisa wazi wazi amefilisika. Nilikuwa nikienda nikiomba kwake, bahasha ikija mbele yangu ni 200,000, 300,000 mpaka 400,000. Tumishi, nenda kafanyie kazi ya madhabahu, sadaka hiyo. Japo ni mbali, unateseka kupita, lakini angalau ile pesa ukiiangalia inafurahisha moyo, kwa sababu pesa ndio jibu la nini? La maisha yako. Kwa tukafika mahali mpaka sasa hata nikimwambia nitumie 50,000 hana. Kwa nini? Amekwisha filisiwa. Kwa hiyo unapewa pesa, nguvu ya chuma ulete iko ndani, alafu inachukua ile pesa inarudisha kwa muhusika. Sasa nikamuuliza, vipi, imekuwaje? Akaniambia ningekusikia nisingefikia hapa. Kwa hiyo tujiangalie sana na marafiki. Mtu anaweza akaja kwako kama rafiki, lakini anatafuta namna ya kukufilisi. Anaweza kukuletea maneno mengi ya kukufurahisha, ya kufurahisha mwili wako, ukasema rafiki.
Ndio huyu, kumbe anakumaliza. Kama madhabahuni wanaweza wakaleta pesa ya dawa, kama madhabahuni wanaweza wakaleta roho ya chuma ulete, je, wewe mtu wa kawaida inakuwaje? Na wengi wenu nikiwaangalia mikono yenu imekwisha tekwa siku nyingi, mikono imekwisha haribiwa. Mtu anakuambia nakuganga na kuletea milioni ya kwako bure, lakini hujui kitu gani amekiona humo. Kama mtu anaweza akatuma roho ikaenda kwenye ng'ombe wako, ng'ombe akanyonywa maziwa, maziwa yakaisha, ukaamka asubuhi unakamua hakuna kitu, halafu ni rafiki yako, baadaye unajua ni rafiki yako alituma, kwa sababu adui wa mtu ni wa nyumbani kwake, hatoki mbali. Kwa hiyo tunaona Lutu sasa nani, Ibrahim anatafuta baraka kwa shida, lakini Mungu anamweleza kwa siri, anamwambia tengana na huyu mtu. Baada ya kutengana naye ndio utaanza kuona baraka zako, lakini kama hutatengana naye, maana yake baraka hutaziona. Sasa unakuta familia nyingi zinatengeneza misingi kuanzia watoto mpaka mzazi. Mzazi anajua saa hizi baba amebarikiwa, nitapata. Mtoto anajua baba amebarikiwa, nitapata. Mtoto anajua mama amebarikiwa, nitapata. Kwa misingi inapoanza chini, kama Ibrahimu alipoanza msingi chini, tunaona Mungu anamwambia nitabariki mpaka na watoto wako. Kwa sababu gani? Alisikia Mungu alimwambia tengana na huyu mtu, kwa sababu ukitembea naye utakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata serikalini kama mtu anatakiwa kupewa cheo kikubwa, lazima wamwangalie, je, ana mke? Na huyu mke ana busara? Anaweza akaficha siri ya nchi bwana yake atakapoileta? Wanasoma nyakati na majira, wakigundua basi wanakupa nafasi unayotaka. Lakini kama una mke watakuelesha hapa juu, utakuwa unaelea hapa hivi tu, wanakupa nafasi zipo, lakini wanakupa hizi nafasi ndogo ndogo za kati yako. Lakini utakapooa wanajua kabisa kwamba popote pale akitoka lazima apige hodi nyumbani, maana atakwenda wapi? Waache kulala kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Kwa hiyo tunapoangalia safari ya Ibrahimu tunajifunza habari ya baraka. Na Ibrahimu hakuwa anatafuta baraka kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya watoto na watu wengine. Ndio maana mwanaume akianza vita katika mji, baraka zinapotea, au mama, baraka zinapotea. Na Mungu kwa nini anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote? Kwa sababu tayari mtu akishampa mtu mke wake, ni yeye kutunza mke wake na familia yake. Watu wa nje hawatakusaidia kitu chochote. Mungu anaangalia familia imekaaje, inaishije. Je, huyu baba anapopata pesa anatunza familia? Je, anatunza mtoto wangu niliyompa? Maana Mungu anamwita mke wa mtu ni binti yake amekupa wewe. Kwa hiyo kama utanyanyasa familia, maanake kuna vitu ambavyo utavifunga. Tunamwangalia Ibrahim, tunaona Mungu moja kwa moja anamwambia na uzao wako nitaupa uzao wako baraka. Kama Ibrahimu aliposikia kitu alichokifanya, alienda akaanza kujenga nini? Kumjengea Bwana madhabahu kwa hilo neno tu, maana akajua pesa zinakuja, tafanyia kazi. Sasa mwanaume unabarikiwa pesa, alafu unaacha familia inateseka, unaangalia labda familia ya mama yako, unaangalia labda familia ya dada yako, alafu huku unateseka. Kuna siku itafika lazima utalipia. Kwa sababu Mungu si, yaani Mungu yeye sio mjinga akakupa mke akakwambia angalia nyumba yako, mwache baba yako na mama yako, fuatana na mke wako. Sio mjinga yeye Mungu. Utakapomtunza mke wako vizuri, kazi ya mke wako ni kuchukua kile unachompelekea, anakwenda sasa kwa wakwe zake.
Akifika anaangalia mkwe wake ana shida gani. Mama, kuna pesa hii Henry ameileta hapa. Kwa hiyo nimeona ni 500,000, mimi nilichukua 200,000, 300,000 za kwenu ziwasaidie hapa. Kwa mzazi wa kike anabaki kusema kweli Henry kaniletea mwali mzuri kabisa. Yaani Henry habarikiwa sana. Unaona? Kwa hiyo mama Henry pale anaanza kusema kweli mwanangu abarikiwa kwa sababu kweli mke wake anazidi kuniangalia. Na sikudanganya, kila mkwe anasoma tabia ya mkwe wake. Hasomi tabia ya kijana wake, anasoma tabia ya mtoto wa kike. Yule mtu aliotunga ule muziki akasema